Na Wizara ya Viwanda na Biashara. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi. Mheshimiwa Londo, uliza swali lako tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali namba 385 kwa niaba ya wananchi wa Mikumi, lakini wananchi wote na wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero. Naomba tafadhali lijibiwe.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Viwanda na Biashara, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha sukari cha Kilombero kinaendeshwa na Kilombero Sugar Company Limited. Kampuni hii inamilikiwa kwa ubia kati ya kampuni ya Illovo Sugar Africa yenye asilimia 75 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye asilimia 25 katika hisa hizo. Katika kutekeleza sera ya serikali ya kujitosha kwa mahitaji ya sukari nchini ifikapo mwaka 2025, kampuni ya Kilombero Sugar itatekeleza mradi wa upanuzi wa kiwanda cha sukari cha Kilombero kwa gharama ya shilingi bilioni 571.6. Matokeo tarajiwa ya mradi huu ni kuwa na kiwanda cha kisasa ambacho kitakuwa na kikubwa mara nne kuliko cha sasa, kuongeza uzalishaji wa sukari mara mbili kutoka tani 127,000 za sasa hadi tani 271,000 kwa mwaka, kuongeza mara tatu matumizi ya miwa kutoka kwa wakulima wadogo kutoka tani 600,000 hadi tani milioni 1.7, na kuongeza zaidi ya mara tatu idadi ya wakulima wanaouza miwa kutoka wakulima 7,500 hadi 14,000 mpaka 16,000. Mheshimiwa Spika, mazungumzo kati ya wabia kuhusu mradi huu yamekamilika na utekelezaji wake utaanza mwezi Juni, ni mwezi huu, na unatarajiwa ukamilike mwezi Julai mwaka 2023. Kuhusu sehemu yake ya pili ya swali, serikali inatambua changamoto ya kero ya mizani na upimaji wa ubora wa miwa kwa wakulima wa miwa huko Kilombero. Katika kutatua changamoto hii, serikali inalenga kuwa na mizani huru tofauti na ya sasa ili tuwe na wapimaji huru. Na Mheshimiwa Spika, nimeshawaelekeza Weight and Measures Agency wafanye utafiti kuona uwezekano wao wenyewe kupima badala ya kupimwa na kiwanda cha Kilombero. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu yanatia moyo kabisa. Mheshimiwa Dennis Londo, baada ya majibu hayo mazuri.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ambayo yanaonyesha jitihada ya wazi ya serikali kutatua kero ya miwa kwa wakulima miwa katika bonde la Kilombero. Lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, hujuma zinaendelea. Kwa mfano, hivi tunavyozungumza, vyama vya ushirika vya RCG AMCOS ambavyo vilikuwa na DRD 3 mwaka jana, DRD 7 mwaka jana, wamepunguziwa kwenda 3. Chama cha Kitete AMCOS ambacho kilikuwa na DRD 5 mwaka jana, mwaka huu imepewa 3. Chama cha Kidodi AMCOS ambacho kilikuwa na DRD 4 mwaka huu kimepewa 2. Chama cha Mbwade, Msindazi na Miwa AMCOS vyote vimepunguziwa DRD, ambayo inapelekea kupunguza kiasi cha miwa ambacho kinapeleka kiwandani. Mwaka jana tulilaza miwa 400,000, tani 400,000. Mwaka huu wametupunguzia uwezo. Kwa maana yake nini? Maana yake wanajiandaa kuhujumu wakulima wa miwa kwa zaidi ya tani 400,000 ambazo tumelaza mwaka jana. Je, nini tamko la serikali kwa vitendo hivi ambavyo vinafanywa na kiwanda hiki? Lakini nini tamko la serikali kwa makaburu hao weusi ambao ni Watanzania wenzetu wanaowasaidia wawekezaji kuumiza wakulima wetu? Naomba tamko la serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, majibu ya maswali hayo muhimu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Londo kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inataka wawekezaji wote nchini kufanya uwekezaji na shughuli zao zote kwa kuzingatia sheria, na kama kuna hujuma kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge ni kinyume na sheria na tutafuatilia. Lakini la pili, suluhu ya kudumu ya miwa ya wakulima wa Kilombero ni upanuzi wa kiwanda hiki ambao nimeeleza, kwa sababu tukishapanua wakulima watauza zaidi miwa yao, kwa sababu kiwanda kitakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya mara tatu ya miwa ambayo wanachukua sasa hivi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza wakati wa bajeti yangu, mwaka huu wenzetu wa SIDO tumewaelekeza na wameshakubali kufanyia kazi. Tutakuwa na mitambo midogo ya kuchakata miwa ya wakulima katika ngazi ya chini.
Kwa kutakuwa na wajasiriamali ambao wanaweza wakauza miwa kwa wajasiriamali wadogo wa kuchakata miwa hiyo, ili tuwe na, kwa sababu tuna viwanda vikubwa peke yake. Hata tumeona kwamba kuna haja ya kuwa na wajasiriamali wadogo wadogo, watasaidia sana kuchukua miwa hii ya wakulima wetu.